Mimi nimekuwa nikijua nikivalue this girl as my sister, you know, the way you love someone but you don't know they hate you.
Mhm. Ah. Mm.
Hiyo ndo kitu yenye ilini heartbreaking kabisa kabisa.
Yo.
Where do you get these ideas, I want your guy?
Mm.
Plus another thing, your guy has been my friend for the longest time. If I wanted him, tungekuwa tusha date.
Mhm.
Kumbe this girl told this guy asiniongeleshange, nataki kumwona na mimi. This guy didn't tell me.
Mm.
So unajua mi niko kwa darkness, sijui what's going on.
Mm. You're like everything is normal.
Kumbe wakipatana kwa bedroom yao wako zile za sitaki uongee na Wakesho, cases ni Wakesho, ni Wakesho, ni Wakesho, ni Wakesho, ni Wakesho, everything happening it's Wakesho, it's Wakesho, it's Wakesho.
Mm.
You know, I don't know it.
Umetulia tu unanyongwa na mate, kumbe watu hujui nani anakuongelea.
I'm telling you, this very big day ndo nakuja kurealize actually this girl hated me since the day alianza kudate mse.
Ah. Mhm. Mm. Kuna vitu alikuwa anafanya just to prove that ni yeye ndo ako na nini.
That's the thing that hurt me the most, honestly.
Ah.
But then a good thing is, akiwa na beef, niko sure ilikuwa inamuuma cause mimi hiyo time unajua I'm not aware.
Mm.
So whatever she does, like I'm not aware, afanye nini, I'm not aware, ni ile beef one-sided.
Mm.
Yeah, so obviously huwa ina hurt more beef, one-sided beef.
Mm.
Yenye mtu ajui, unajua like kama say I hate you and I actually don't like when you talk to me, but wewe hujui na wewe unaniongelesha.
Mm. Lakini mbona umenitumia ka example? Mbona umenitumia ka example?
Si labda I hate you.
Ah, kweli?
Yeah, then kama wewe hujui na bado unaniongelesha, so I bado na get irritated.
Mm.
Why are you bado wewe you and then bado wewe you are nice to me, kwangu inanisumbua.
Na vitu zile vitu ndogo. Mhm.
Maybe he's pretending, mbona ana, hiyo time mi sikuwa najua.
Mm. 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 Communication.
Ili happeningi mara ya kwanza, nika forgo that whatever.
Aha. Mhm.
The second time, the third time, it reached a point this girl like actually need to canard matusi sijaisikia.
Mm. Mm. Alikutusi?
Yeah, and maybe one thing I'll never tolerate in friendships is disrespect.
Oh. Ah. Mm.
Because I know in friendships mi hupenda respect ikue.
Mm.
Like hata kama no matter how close we are, no matter how long we have known each other, respect is constant for friendship to nani.
Mhm.
Sasa alinitukana nini nini, tumatusi tu kubwa kubwa nini nini.
Na wewe hata hujui kitu ina happen.
Sasa hizo sasa nishajua.
Oh, ushajua ulikuwa the threat to the relationship.
And this guy didn't tell me. Yeah, I'm the threat, and also bado mimi ndo fixer.
Mm. Mm.
Fixer in this way, yeah. If wakikosana, makosa ikirudishwa kwa Wakesho, wamefix.
Mm.
Una get?
You are the scapegoat. It's like you're the devil.
I'm the scapegoat.
Ni kama watu wa Kisii wanapo wanasema I blame it on the devil.
Yeah. Honestly, I was the devil in their story. You know?
Mm.
So hiyo time, she's telling me, mbona unitukani? Mbona si pia wewe unitukane? Namuuliza, why? Mbona unanitukana?
Hiyo nayo ilimuuma.
You know? Mbona unanitukana? Like, you are so educated, nini nini.
Mm.
Si pia wewe unitukane? I'm like, I'm so civilized for that.
Alikuwa anataka you go below her standards.
Yeah, below her standards. And actually, ningeweza kutukana na yeye, I'll be giving her what she wants.
Mm. Yeah, exactly.
So I never did that. So mimi, what I did ni cut ties with her.
Mm.
For the friend, I was like, oh, we have been friends for so long, nini nini.
Mm. Mm.
We can just talk, nini nini.
Mhm.
Tukakwanga tu ni kuongea salamu, just catching up, nini nini nini.
Mhm. Mm.
It reached a point, moto tena.
Mm. Mm.
Just to realize again, nilicut ties 6 months ago, 6 months later, bado kwa relationship wakikosana inakuanga Wakesho.
Na ulisha cut ties. Mhm. Wakesho.
Wakesho, Wakesho.
Ah, umecheat. Ah, ni Wakesho. Oh, sawa.
Yeah. And so many things, and so many things.
Uh-huh.
So now I realized, like, they're not worthy to be my friends in my space and in.
To be in your space. Mm.
Yeah, I appreciate the times when we were friends, but right now it won't work between me and you.
Mhm.
Kila kitu, yeah, we are so incompatible, and I've already seen whatever I've seen, and I'm so tired.
Incompatibilities. Mm.
I won't put up with this.
Mm.
So for my peace of mind, I block.
Mm.
Block, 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 block.
Delete. Block, delete.
Yeah, and nilifeel A release. Kwanza acha nikwambie hii story.
Ni sure.
When it happened, when it happened,
Niambie sasa. Niambie, niambie.
when it happened. So now the girl goes all over around telling people, you know, Wakesho, Wakesho. And then unajua kuna that image and people know you. You know, people know Wakesho as this girl. I'm always talking with people, laughing, nini nini, sikuangi na maneno na watu, friendly.
You are very friendly. Unajua hata saa zingine ukiongea something bad about mtu mwenye anajulikana vizuri, wanajua tu ai, wewe ndo shida.
Yeah.
Wewe ndo shida.
So now alienda akajijustify kwa everyone, our friends, yeah, nini nini, blah blah blah. She took this thing hadi kwa, we used to have a Bible study. She goes and tells our friends huko, the leader, nini nini, and it's a whole thing, you know.
That is actually stooping low.
Yeah, it's a whole thing. So now you're trying to change the perspective of these people towards me, you know. And she actually told me, I won't forget, ati kazi ni kujifanya tu hapa eti unaendaenda kanisani tunaomba Mungu na wewe sijui nini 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 nini, you know. And I was like, wow, is that your mindset? Like, hiyo ndo akili yako yote, no offense.
Na before tu alikuwa anajifanya tu. That is actually stooping low.
Yeah, so
Mi kitu natakanga tu wase wa realize ni even if you ended on bad terms with someone, waache tu, si lazima uongee vibaya. Hata ukikataliwa, acha tu na yeye.
exactly.
That hiyo ni decision yake, you cannot change people.
Sasa ni decision yake. Sasa unaona, with whatever that happened, the only thing I'm proud of myself, this is the first time naiongelea, like, yeah, but
Sijali, it's a safe space.
sikuendanga nikaanza kujustify kwa people. Yeah, I know you told nani I'm going to justify, cause ni hivi na hivi na hivi na hivi.
Ni hivi na hivi, ni hivi na hivi.
Cause the first time it happened, the only time I tried to defend myself, I went to this guy mwenye alikuwa ni friend wetu sisi wote, and he's the only person mwenye nilimuexplainia this story, because ye pia alikuwa involved na bado alikuwa the root of whatever that happened.
Trying to defend yourself.
So mimi I'm telling him, this is not what happened, this, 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 this. He, later on you realize pia yeye alikuwa amechangia.
Alikuwa in the mix.
Oh, and I was like, okay, I just have to leave the toxic friendship and whatever alone, you know. And I didn't feel the need of explaining myself so much. Nini, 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 nini. Like, tulisha fall off. And then something that disgusts me the most ni there is no way, Quincy, ukinikosea and then now you brush it off late, months later you want to brush it off and come back to me and talk, you start telling me, hi, how have you been? Nini, nini.
Haiwezi.
You have to own your mistakes and apologize. Yeah, by the way, Wakesho, I know I did this and this. They never did that. Inakuwa tu, yeah, I liked your TikTok post.
Anakuambia hivyo.
No, they like my TikTok post.
Oh, inamaanisha wana view.
Yeah. They view, they like my TikTok post.
They are just monitoring your progress.
They need, do this, they do this, you know, hints, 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 yeah. Trying to say we are okay. But then at this point, we can just say hi.
We are definitely not. You did something that was out of my boundaries.
You exactly. And then the fact that you didn't apologize. Mimi hiyo kitu inikaliangi fiti.
By the and then kama ungekubali those shenanigans back into your space, when ungekuwa triggered to the point that as much as mnasalimiana na umse, unajua mse alikukosea.
I'll never. Yeah.
It's actually good to cut ties.
Na sasa hiyo ni sasa ni the biggest lesson bado pia nimelearn.
Wewe na umelearn vitu mingi.
Yeah. Yeah, you have to let go. You have that's why actually I don't regret. I don't ask God like, why did you let this happen and this happen? Ama nini nini. Nika realize sometimes we are in people's life. Just maybe they are your stepping stone ama you are their stepping stone. Ama they are your biggest lesson, you know?
A lesson or a blessing.
Yeah, depends.
But then at the same time,
And people come in your life seasonally. Kuna watu wanakuja wanakaa walipangwa, like life is it's like a book. Kuna these people wenye watakuja, well, maybe chapter 27 in your life, chapter 28 hawatakuwa. Kuna wenye watakuja wakae chapter 28 hadi chapter 30 wapotee, you know, like people come and go, and it's something that should be normalized.
By the way, there was this thing that I read somewhere about the 5-year theory. Umeisikia pale?
Hebu niambie.
5-year theory. Okay, I will not go into details. Ni what it was summarizing is that every 5 years you meet different people, and people actually, most of the friends unakuanga nao after 5 years, wengine hata mtakuwa mnaongea nao.
It's true. I can verify.
Eh, eh, ni ukweli.
I mean, I can verify. Ni kama it's true.
Hadi ukiangalia watu wenye mlikuwa mnaongea nao primary, wengine hata muongei nao sahi.
Yeah, ni kweli.
High school the same, campus the same. After 4 years, even the friends that ulianza nao campus, wengine wengi hamuongei nao sahi.
Si uongo.
So it's actually to take that into mind that people actually come for a season and you cannot actually get the same person twice,
Ni ukweli. Very true. Especially that one, you cannot get the same person twice.
even with that same person.
You cannot.
Hauwezi, you cannot get the first impression yenye ulikuwa nayo ama the first relationship, the first version actually, that is the correct word, the first version in that person, because things have changed.
Yeah. The first version. Yeah. Things have changed.
Kuna life imeshape beliefs zake, imeshape morals zake.
Yani kama mimi sahii, mama, what I've learned to do differently is I'ma tell myself it's like it's okay to let go of people. It's okay to outgrow people. It's okay to cut off people. I'm insisting, cut off people.
Hey, by the way, cut off people.
Especially that one.
Ah.
I'm telling you, it will lessen your burden. You know, sometimes we just carry people in our lives. Tunaogopa kuwa cut off because of this and this. We have friends. Ataona, atafeel vibaya.
Yeah, exactly.
You're being the considerate one. But be the considerate one if they are also considerate. Like we have to, inaitwangaje? Reciprocate energies. Yeah. If unaona kama this person, energy yangu na yake, cut them off.
But then me, I'm also okay. Najua tuliambiana tupunguze advice, but mtu kama akupei the same energy, it's actually okay kuacha, because the one curse that I think I have at the moment ni being socially aware, is that I am reading energies. Okay, energies na kamchawi. Napenda kuread vibe. The first moment I'm approaching you ama we are getting to know each other, and then naona ai, ni kama nimekuwa na kierere.
Yeah.
And si kupenda kwangu is that mi niko nakuanga msee social saa zingine. Naona, but when I'm seeing ai z, it's like you're not interested. Una get?
Yeah. Una acha ikae.
Nasema ah, si lazima, si lazima. And one thing I came to realize, hata nikichukua namba ya mtu ama nichukue their Instagram handle, we definitely cannot talk more. Hata nikwambie okay, we'll talk more on WhatsApp ama Instagram, uongo, uongo, inakuwa ngumu.
But
That is something nimepata ngumu sana, not unless ni biashara penye najua I will definitely ini kitu yenye itani benefit in the long run.
like actually, Yeah, sasa unaona sasa how things have changed.
Unaona?
Like actually now that comes with adulting. Ile ya right now unaona like if we have a friendship, it has to have an impact. It has to have an impact.
Ndio maana watu waongeangi hivyo sana.
Ndo maana sahii right now unapata watu wanasemanga, I understand if I gave you my number and you didn't text me ama you didn't call me. If we usually text, but right now hatutextingi sana ama we go months without talking and we can still meet and catch up. Like people are busy. People are taking different paths. Don't expect the same path that you are in ni the same path yenye someone else is in. Juu sahi maybe me and you tukiwa back in campus used to text every time, every time we are catching up, nini nini.
Walai.
No, I'm just saying as an example.
Oh.
Please. And then like sasa right now, like that isn't happening. It's because you have taken different paths. Maybe wewe unaendanga job, acha tutumie example different. Mi naendanga job.
Si uniombe mazuri. Ai.
So maybe unaendanga job and your schedule is very strict, like unaamka morning, unarudi kama umechoka, ukirudi tu kwa nyumba unataka tu ku freshen up, nini nini, uangalie updates, ulale.
Aha. Unarudi kama umechoka. Eh.
Mimi on the other hand, kazi yangu haitaki na ni mingi sana, ama probably I'm not employed, so niko idle most of the times. I have more free time, nini nini, and now I expect you to have time for me. Nikikutext ukose kujibu, inakuwa a lot, nini.
Inakuwa ni ka disrespect.
Bana, watu wa understand people are busy.
Adulting, it's a new thing.
People adulting.
Kwanza the first time nilirealize yenyewe watu wanakuanga busy. Back then I think it was in high school, there was someone that we were chatting hivyo sana.
Bado tuko na each other's numbers, but there was some time recently, I think it was last year, I was like, nilikuwa napitia contact list. Nasema, hey, yenyewe by the way tulikuwa tunajuana na msee. Na unajua mi obviously ni mtu wa calls, si ndio?
Na mulikuwa really, yeah.
Juu kutext, not really, not really.
Another thing, watu wajifundishe just call. Na si kila saa.
But si kila mtu anapenda calls, unaona?
Yeah.
So nikampigia and I was like, yeah, ni aje manze, umepotea, umepotea. And then akaniambia,
Mimi.
tutaongea mchana. Wow. I was like, she I mean, unakubali tu like things change, watu wame grow.
Hamjaiongea. Yeah, sometimes unaonanga like someone you used to talk to before amekucall and but right now amkuangi that nani. Mwana unalenga hiyo call. Not because you are rude, but because things are weird right now. Juu yeye anataka mshinde hapo kwa call ya 1 hour. Juu before mlikuwanga mnapigana 1 hour.
Halo,
But right now, the only thing that you can say to them is, yeah, I'm fine, everything is okay, nini nini, you know. Hakuna that 1 hour conversation. Yeah.
But then mi nikikupigia na expect to pick call because call ni kitu inaweza onekana uko na simu, either hata kama umeiweka pahali. Mi nikikucall nataka kupick call, unajua maybe inaweza kuwa ni kitu story mingi aje.
But labda unataka story mingi.
Mi sitaki story mingi, sitaki kujulia hali.
Na ukikuwa wewe ni mtu wa kujulia hali kila siku.
Kwani hutaki kunijulia hali? Ah, kila siku naye ina overdo.
Exactly. Watu sasa hivi mahali tumefika watu wapigiane simu za maana.
Ah, bila calls bana, mi nitakupigia tu.
Ni kama venye tunasemanga text. Hapo ukisema hi, attach what you want to say.
Hey, exactly.
Hi, nataka hii na hii na hii na hii.
By then it makes sense. Juu sasa unatuma hi, alafu sasa mimi nimesema hi tu, alafu sasa inakaa awkward already.
Kwanza kuna huyu mwenye niko karibu kumblock though. Lifespan yake iko kidogo.
Ngoja, ngoja, ngoja. Director, unasema dakika ngapi?
Tuseme iko battery low, so inaweza sukuma maybe 6 minutes.
6 minutes.
Oh.
Na najua imefika 50 plus, so tuko na 50.
Oh.
Oh.
Tuko na 50 plus.
Imefika 47.
Haya, at least tutafika 50.
Oh, for sure.
Sasa nakwambia like lifespan yake iko hivi.
Ah.
Juu ni mtu okay, place nilikuwa na stay, unaona venye tunaambiwanga like huwa hatuna hata contact ya neighbor. So now I have the contact because you are my neighbor. And I remember he pissed me off. Juu hiyo time niliendanga kumuitisha charger, juu charger yangu ilikuwa imeharibika. So nimeenda kumuitisha charger, akanipea charger. Ndio the first time tunajuana. So akachukua namba yangu. Ndo akikuja anipige nimpe charger. The next day I know naambiwa come for Netflix and chill. I'm like, yo, okay.
Hey.
Okay. Unaona hiyo ilikuwa trigger. I'm telling you, sometimes watu wanaweza kufika hapa. It was a trigger. Nilitafuta do, nikaenda nikabuy charger 8 so.
Lakini Adasa, Adasa, ngoja.
Niligongwa but nikaenda nikabuy charger. Sasa nisikize.
Sasa wewe umeingia tu kwa ploti. Si nataka tu kuja tu watch movie. Kwani kuna shida?
Ai, zi bana.
Si ni movie, si tuna bond.
Zi, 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 zi.
Sasa hutaki tu bond.
And then pia wasichana wanakuanga weird. You have to agree with me. Sometimes if the person who is telling you come for Netflix and chill is not your type, like really, I'm gonna say no.
Enyewe. Kwa hivyo hawa watu wenye mnaitana Netflix and chill, sometimes reflect on yourself.
No. Reflect.
Jiangalie, nikiambiana come over to Netflix and chill, atafikiria aje?
Yeah. Atafikiria aje.
Usikae hapa tu N'Golo Kante alafu nita tu kuambiana Netflix and chill.
Walai. And then sasa hiyo time si hiyo iliisha, nilihama huko 6 months ago. Nimekuja Ngong, nimekaa huko. And then mtu ananitext hi. Okay, nikasema let me spare you juu hujaattach kitu nataka. Nikasema hi. It's been long time. Okay, nikasema sawa, maybe after hii it's been long atasema kitu nataka. Nikamwambia yeah, just busy. Oh, I just remembered you.
Nilikuwa tunakujulia hali.
I'm like, dude. And then kidogo kidogo the next day a call. Unadhani naweza shika hiyo simu? Sinajua ni upuzi.
Hauwezi shika simu.
Sasa na napiga mara mingi, so imebaki tu nakwambia lifespan yake iko kidogo tu hivi.
Wenyewe.
Nika block.
But I think we need to have a conversation Juu siku hizi about how it is difficult these days to really communicate with people.
Ay, it's difficult.
Kwanza texting.
It's difficult.
Watu wengi uko nao kwa contact list au tu ni viewers, nothing else.
Honestly. And actually it's nothing personal, honestly. Watu wengi watatend kuitake personal, but it's nothing personal. Mimi I'm just niko tu kuna stress zangu nini nini, and energy yenye nimebaki nayo kidogo, I just wanna save it to find my inner peace, to just inner charge, maybe ni watch tu nijidistract nini nini.
Mi naona Your inner child.
But wewe unataka eti sasa nishinde hapo tu nimetext. Eh, jaba.
Oh.
Jaba. So
But I think nika texting ilisha nini? Ile vibe yake.
ilisha.
Tukiwa high school mtu alikuwa ananunua karibu 200 SMS na zinaisha, ama 500 SMS zinaisha.
Ni ukweli. Sahi una text
Sasa hata ukiweza nunua 200 SMS ni kutext tu mzazi.
usiku kwa hapo umejifunika tu kwa hapa tu.
Bana, nilikuwa nazituma.
Kwa seven different girls. Unaambia, "Hi.
7 different girls. Una make sure umenunua for 30 days.
I saw you."
Unanunua 500 SMS for 30 days, lakini hata zimalizi siku moja.
But high school was crazy.
Zinaisha. I think kila kitu inakuanga na curve. Inafika huku and then inaisha. But now mimi naona kitu tunafaa tufanye like as a country, internet izimwe. We need to snap back to reality. We bring back like the way people used to communicate kitambo.
Yeah.
Sisemi ati through letters na vitu kaa hizo ama smoke signals, but ile tu interaction.
But do you think internet I feel like internet ikizimwa most people might run mad.
Juu ameizoea.
Juu honestly, mimi mwenyewe I can't imagine nikae siku 3 umeninyima internet, siko online. Like okay, si ati juu nataka kuchat na watu ama kufanya nini, but just convincing my mind that yes, I'm not chatting with anyone, I'm not doing anything, my phone is there, but internet iko, si ati internet hakuna. Iko, it's just me.
But I think sahi internet is actually part of our lives.
Yeah. Yeah, it is. Eh, honestly, I don't know.
Ni kama life support machine.
Yeah, it honestly.
But hiyo point yenye umesema ati mtu anaweza run mad ni ukweli.
And okay, another thing, let me tell you. Of late, kuna hii time mwenye nilikuwa nimezoea like everything nimeingia ChatGPT kuuliza, everything nimeingia ChatGPT kuuliza.
Oh, yo.
So now this one I'm bringing it in a Christian religion perspective. Yeah. So that time nilikuanga like I even forgot vitu zingine I'm supposed to ask God. You know, a small inconvenience. I mean nimeingia hapo kwa ChatGPT. Naiambia this and this is not happening.
Inakupea advice.
Inanipea advice.
Yeah. And you're like, okay.
And then sasa kuna hii time yenye like ilini hit kabisa. I was like, wa before ChatGPT and everything, normally such things ninge tu enda tu hapo ni kneel down and I ask God like, yeah, what do I do? Give me direction nini nini. But siku hizi consultation, direction nini nini, most people wanafanyanga kwa ChatGPT, even Christians.
Kwa simu.
And I feel like most people won't escape this. When we are so dependent on GPT, honestly.
Sasa imagine ChatGPT ikiwa down.
Sasa nimeanza kujifunza like my personal problems siku hizi, I don't ask GPT. Yeah.
Unaona
GPT naiuliza knowledge related stuff.
venye kitu kama Skype ili Yahoo, tuseme Yahoo. Yahoo siku hizi haiko. So imagine kama ChatGPT ikifanya hivyo.
Haiko, but then nani?
Sio wengine wanatumia.
Very true. Very true.
I mean, sasa wataanza kuuza robots sasa zenye AI. Unaiuliza sasa inakaa kwa nyumba.
Na actually inaweza fika hapo hiyo point yenye GPT iko na hizo marobots ziko. But I think it's not a good idea ya every like when it comes to emotional nini nini, una depend sana na ChatGPT.
Dependability.
Watu wanaita therapy, therapist nini nini. Mi kwangu inanikalia. No, I didn't know it was draining me actually. Because small inconvenience, let me tell you. Hata kama na feel niko moody, nishaenda kuambia GPT, I feel moody, I feel like I don't want to talk to anyone, you know, something like that. And I know
Alafu unajua the worst thing ni iko na kila kitu, iko kwa internet.
exactly iko na kila kitu, iko na kila kitu.
Alafu ina respond haraka.
Umeona hizi memes zenye zinasema ati GPT, ukiambia GPT eti niliachana na ex wangu but I was the toxic one, inakuambia it's okay, I understand.
It's okay, I understand.
It's not bad.
And then inakujustify why you are not wrong.
Why you're not wrong?
Exactly. So I feel like bado in such circumstances inaku feed what inakupea feedback ya what you feed it.
Hata Exactly.
And it's compassion.
By the way, unaweza treatiwa na daktari anatumia ChatGPT. Umeenda hosi umemwambia, "Hey, mimi na feel hivi na hivi," and then anakuuliza ati umesema una ati I don't know.
I think hata wenye wako sahii ni venye tu ni chini ya maji, but I think they are using GPT. They are using GPT. It cannot be avoided.
Hey. Mi hata siwezi treatiwa hapo. Ai, hapana. Mkule fruits, mkule fruits.
Health ni important. Health ni important.
So with that said, we have come to the end of the podcast episode number 14, guys. So
Yay!
story itaendelea through the next episode. Najua tujamaliza. So make sure to subscribe, share, like, hit that button.
Mimi niko na emphasize hapo kwa like, share, subscribe. Mbona watu wataki ku like, share and subscribe?
Wana view tu.
Na angle ni ya side mirror.
Angle ni ya side mirror. Anyway, see you on the next episode. I go by the name Quincy, the bad man, the bad influence, the one your girl says, I'm just a friend. And if she has ever said, I'm just a friend, chunga, kuwakumbusha tu. Kuwakumbusha.
And of course, it's your girl wa kesho. Some call me Hadassah Badi.
Buddy.
Hey, Badi kweli?
Buddy or link up.
I don't think I'm a baddie. And also, I'm starting another podcast. So I'll be sending...
Bana jo, hizo link tunazituma.
Hiyo ni moto, wala.
Tunazieka hapo chini.
Tunaziweka hapo chini. So, and then you subscribe. Mwanze kusubscribe and then taanza kuangusha my episodes very soon.
Sasa. So, cool, we out.
We locked.